Sikiliza nikwambie, usijione kwamba wewe ni mjanja kuliko wengine, lakini nikwambie kwamba bado wajanja wataendelea kudunda, maana Yesu Kristo yuko ndani yao. Ambao wamemwamini Yesu Kristo, hao ndio wajanja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikilize, pengine wamekutenga, pengine wamekuchukia kwa sababu unavuta bangi, wamekutenga kwa sababu ya viroba, wamekutenga kwa sababu ya uchawi, wanatamani wakupige mapanga au wakufukuze. Sikiliza nikwambie, yule mwanamke alitengwa kama alivyotengwa wewe, alikataliwa kama alivyokataliwa wewe, alizarauliwa kama ulivyodharauliwa wewe, alitukanwa kama unavyotukanwa wewe leo. Unatukanwa pengine hauzai, pengine hauolewi, pengine umekuwa maskini, pengine umekuwa fukara, pengine huna kila kitu. Alitukanwa vivyo hivyo, lakini jioni ya leo kaa kwa makini, sikiliza na usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maadamu unasikia, huu ndio ukombozi wako. Nisikilize, jibu sio hilo, jibu sio hilo, sio hilo nalo. Umefikiri maisha magumu, pengine huenda ukajiuze ili upate mali, maisha yakae vizuri, upate hela. Na mimi nakwambia kwamba jibu sio kujiuza, jibu ni hili hapa, nisikilize. Hela haiji kwa sababu unajiuza. Unaweza ukajiuza na ukafa maskini na jehanamu ukaenda, lakini jioni ya leo yule pepo anayekufanya ujiuze leo, kwa jina la Yesu Kristo anaenda kukuacha na Mungu anaenda kukupa kazi iliyo bora. Sikiliza, yule mwanamke alitamka neno moja kama ambalo mama unatamka wewe leo, kama kijana mwenzangu utakavyotamka wewe leo, kama baba utakavyotamka leo. Unajiona kwamba ni mjanja we baba, si mkeo anakudharau, mbona anakutukana, anasema na wewe ni mwanaume, kati ya wanaume na wewe umo. Lakini leo hata kama ametamka hayo, hili neno ndio anaenda kulitamka, na kwa jina la Yesu hawezi kurudia tena. Sikiliza kwa makini, hata wewe mama nisikilize. Pengine mume wako amekuwa akirudi usiku amelewa chakali, hata pesa matumizi ya kuachii, umekuwa ni mtu wa vilio, majirani na kusema, majirani na kucheka. Lakini nisikilize, pengine umechekwa sana, tamka neno hili moja kama alivyotamka huyu mwanamke, hili moja tu, mume wako anakwenda kuacha pombe, anakwenda kutulia. Mwanamke akasema, nikiagusa mavazi ya Yesu tu, nikimwona Yesu, nikimwamini Yesu peke yake, nikimpokea Yesu, nikiokoka, damu yangu inakwenda kukauka, ugonjwa wangu unakwenda kuniacha,